Kenya kwa miaka mingi imekuwa ikishuhudia mauaji ya kutisha, kesi zilizozuia ama zilizozua hasira katika taifa, ila suluhu ikiwa bado haijapatikana. Kuanzia kwa wanasiasa, wanafunzi hadi mashahidi wa ufisadi wakipatikana ama kupatikana kwa haki kukiwa kunachukua mwendo wa kobe au kwengine kutopatikana kabisa. Mwanahabari wetu Chebet Birir anarejelea baadhi ya kesi hizo ambazo zinaliza taifa na kuangazia kwa nini kesi hizo hazijatatuliwa na kipi kinachostahili kufanywa ili zitatuliwe.
Mnamo mwaka wa 2008, mbunge wa Embakasi Mugabe Were alipigwa risasi nje ya nyumba yake siku chache tu baada ya kuchaguliwa. Ingawa washukiwa walikamatwa, wengi waliendelea kuhoji nia halisi ya mauaji haya na iwapo ukweli wote uliwekwa wazi. Kifo cha kutatanisha cha Mercy Keino, mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye mwili wake ulipatikana katika barabara ya Waiyaki Way mnamo mwaka wa 2011. Picha za CCTV zilimwonyesha akiwa kwenye karamu iliyohudhuriwa na watu wenye ushawishi mkubwa, lakini zaidi ya muongo mmoja baadaye, familia yake bado inasubiri haki.
After President Kibaki, we started declining. You remember the Yala bodies. They were there, and the CS at that time, Fred Matiang'i, comes and tells us, you know what, on national TV, that there is nothing you can do about bodies found in a river when you are the CS. That is the height of impunity. Then we came into the demonstrations where a lot of people were killed. And again, when you ask, that is 2023, when you ask why, you cannot see why people are being killed. It is simply because dissent is not being tolerated and is not being handled properly. And now here we are, from last year to date, we have so many deaths. We don't even know how many they are because the numbers keep fluctuating. Secondly, we have 29 up to date who are confirmed by the Kenya National Commission for Human Rights who are missing. And the president tells us that he doesn't know who is disappearing these people. And you are the president. It shouldn't be happening.
Meshack Yebei, shahidi muhimu wa ICC katika kesi ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, alitoweka mwaka wa 2014, kisha mwili wake ukapatikana siku chache baadaye umetupwa mtoni. Licha ya ahadi za ulinzi, kifo chake kilidhihirisha hatari wanazokumbana nazo mashahidi nchini Kenya.
Why were they silent for all that while? Okay, why did they not come and assist us and come with the same vigor and strength that they are now coming to actually assist us to actually trace him when he was still alive? But they're coming more than 12 days late. Yeah, more than 12 days late.
Unaweza pata imekwama kwa polisi ambao bado hawajaweza kuchunguza ni nani ambayo alifanya ile kitendo, na inaweza pia kwama na wakaweza kuwasilisha hiyo kesi, na pia inaweza kwama pale kotini, pale ambapo witnesses wanafaa kuja kutoa ushahidi wao, washahidi wanafaa kuja kutoa ushahidi na kuleta evidence ili koti iweze kuamua. Na pia inaweza kwama pia kwa pale kwa appellate stages, wakati kesi imeenda appeal, either kiongozi wa mashtaka hajatosheka na uamuzi wa koti, ama ule ambayo amehukumiwa, ule mshtakiwa pia hajatosheka.
Mnamo mwaka wa 2017, Chris Msando, meneja wa ICT katika IEBC, alipatikana ameteswa na kuuawa siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Kenya. Kifo chake kilitikisa mchakato mzima wa uchaguzi na hadi leo haki bado haijapatikana.
Kenyans, let justice be our shield and defender. It is not going to go in vain. Tumekataa. And the song that the children and I used to sing, it's just a chorus, and I will end with it. Who has the final say? Jehovah has the final say. I ask.
Hawa ni wachache tu: Jacob Juma, Sajenti Kipyegon Kenei, Jeff Mwathi na hivi majuzi mbunge wa Kasipul Charles Were.
Were alipigwa risasi mchana mnamo Aprili tarehe 30 mwaka wa 2025 karibu na mzunguko wa hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi. Mnamo tarehe 7 Juni mwaka wa 2025, Albert Ojwang alikamatwa nyumbani kwake Kakoth kwa madai ya kuchapisha taarifa za uongo kuhusu naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kwenye mtandao wa kijamii wa X. Alisafirishwa hadi kituo kikuu cha polisi cha Nairobi. Siku iliyofuata, Ojwang aliripotiwa kufariki kutokana na majeraha ya kichwa. Kila jina ni kumbukumbu chungu ya maisha yaliyokatizwa na mfumo wa haki unaolegalega. Agnes Wanjiru, mwanamke mwenye umri wa miaka 21, aliuawa mwaka wa 2012 Nanyuki, karibu na kitengo cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini Kenya. Mwili wake baadaye ulipatikana umetupwa nyuma ya hoteli ambayo askari wa Uingereza walikuwa wakikaa. Mwisho alionekana akitoka kwenye baa ya hoteli akiwa na askari wa Uingereza. Licha ya ushahidi mwingi, kesi hiyo ilisimama kwa miaka na mikaka. Mwaka wa 2021, uchunguzi wa vyombo vya habari Uingereza ulifichua kuwa wanajeshi kadhaa walijua muuaji huyo, lakini kufikia sasa hakuna mtu ambaye ameshtakiwa kwa mauaji yake. Kifo cha kushangaza cha Seneta Mutula Kilonzo mwaka wa 2013 kilitisha taifa, mwili wake ukipatikana nyumbani kwake kaunti ya Makueni. Hadi sasa maswali yasiyo na majibu yamesalia kuhusu nini hakika kilisababisha kifo chake.
The state of government in the nation is, I would use the word pathetic. And I use that word deliberately because we are seeing, we have leaders, we have a constitution, we have government policies, and we have the laws of Kenya. But there is a lot of violation of all these leadership and governance documents, and particularly the constitution and the laws of Kenya. So we are having a situation where the public is willing to operate within the law, but the leaders and the administrators, that is the elected leaders and the public servants, are not willing to do that.
Kesi hizi si faili zilizofungwa, ni familia zinazosubiri haki, na kama ilivyo kwa vifo vya Wakenya wengine wengi waliouawa mikononi mwa vyombo vya usalama au kwa mazingira ya kutatanisha, swali kuu ni je, haki itatendeka lini?
Political interference is actually an extrajudicial and an illegal activity. We know that everybody is supposed to be within the law. So political interference is illegal, and those people are supposed to be prosecuted.
I might be the next victim, or my people might be the next victim. So both lawyers, the legal profession, I believe it's imperative that every lawyer should handle at least as one matter, even on a pro bono basis, to either defend or represent the victims of these murder cases. They are so part, there are so many nowadays, to ensure that we protect this society. Otherwise, when the society is not safe, you are equally not safe.
Katika kuwajibikia vifo hivyo ambavyo havijatatuliwa, Kenya ilipitisha sheria ya huduma ya wapasuaji wa maiti ya mwaka wa 2017. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye, sheria hii haijatekelezwa kikamilifu. Kuendelea kwa mauaji ambayo hayajatatuliwa nchini Kenya kunaibua maswali mazito kuhusu ufanisi wa mfumo wa haki na dhamira ya kutekeleza sheria ipasavyo. Kushughulikia kesi hizi ni hatua muhimu ya kurejesha imani ya umma na kuhakikisha haki kwa waathiriwa na familia zao. Chebet Birir, KTN, Nairobi.